Mrisho Mpoto. Naona
Hello.
Kapatikana.
Sawa.
Kipindi cha pili awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF. Kipindi cha pili awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF, mkombozi wa wanyonge, wa wanyonge, mkombozi wa wanyonge, wa wanyonge.
Sifa yake mtu lazima apewe akiwepo. Wanasema Mheshimiwa, nimefurahi kama nini. Ile nini ambayo haijawahi kujulikana maana yake ndio kipimo cha furaha nilionayo baada ya kusikia ripoti kutoka kwenye Tume ya Takwimu. Furaha nilionayo baada ya kusikia ripoti kutoka kwenye Tume ya Takwimu. Makofi mengi sana. Mheshimiwa, leo hii wakati tunashuhudia kipindi cha pili cha awamu ya tatu, nataka niseme kutoka kwenye kaya maskini, kutoka kwa walengwa kupitia TASAF, nimefurahi sana.
TASAF,
Leo hii walengwa hawa, Mheshimiwa, wameweza kujenga nyumba zao zilizokuwa bora. Leo hii Mheshimiwa, wameweza kuboresha maisha yao kwa kuongeza kipato na kushiriki kwenye uchumi ili kwenda kwenye Tanzania ya viwanda ya uchumi wa kati.
TASAF, TASAF, TASAF,
Imekwenda kujenga mioyo ya Watanzania, imekwenda kutengeneza mioyo ya Watanzania hawa.
TASAF,
Mheshimiwa, ukienda kwenye kaya hizi utaona jinsi mifugo ilivyoongezeka, utakwenda kuona madaraja na miundombinu ilivyoongezeka. Ukienda utakwenda kuona jinsi ambavyo wanashiriki kwenye uchumi wa kati kwa kuwa na watu wenye afya na kuweza kushiriki katika uchumi wa Tanzania. Mheshimiwa, nguvu kazi ya taifa ni rasilimali watu. Leo hizi kaya hizi zimeweza kuweza kuingia katika bima za afya na wao kuwa na afya na kushiriki katika uchumi wakiwa na nguvu tele. Makofi mengi sana kwao.
TASAF,
Hatupaswi kushiriki uzinduzi huu tukiwa wanyonge. Naomba tukiwa wenye furaha tupige makofi mengi. Pa, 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 pa.
Kipindi cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya TASAF. Kipindi cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF, mtetezi wa wanyonge,
Tusiache makofi. Mpango huu Mheshimiwa unakwenda kufanyika kwenye shehia zote za vijiji, vitongoji na mitaa yote ya Tanzania bara pamoja na Unguja na Pemba. Jakaya, asante. Baba Mkapa, asante. Mzee Mwinyi, asante kwa kazi kubwa mlioianzisha, na leo Daktari John Joseph Pombe Magufuli tunaendelea. Nenda kwenye elimu Mheshimiwa, hakuna ibada kubwa kama kuwekeza kwenye elimu. Hakuna ibada kubwa kama kuhakikisha kwamba mtu huyu leo anatiririka machozi ya furaha na yeye anakuwa sehemu ya kulipa kodi katika nchi yake, katika kuchangia uchumi wa nchi yetu ya Tanzania.
TASAF,
Asante Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, usichoke, hapa kazi tu, watu wanafanya kazi.
TASAF, TASAF, TASAF,
Asante Rais wetu wa Zanzibar Mheshimiwa Shein, asante Mama Samia, asante Balozi Seif Idi kwa kazi nzuri mnayoifanya.
TASAF, TASAF, TASAF,
Asante Captain Mkuchika, asante Waziri Mkuu, asante Mheshimiwa Spika wa Bunge.
TASAF.
Asante Mohamed Abud Mohamed kwa kazi nzuri mnaofanya katika wizara zenu. Mungu nenda kaibariki Tanzania, Mungu nenda kaibariki TASAF. Kazi inayofanywa na TASAF ni ya kutukuka. Tumetoka mbali, leo tunaambiwa asilimia 26. Asante.
Sasa kipindi cha pili
Mungu ibariki Tanzania.
Makofi mengi na vigelegele.
awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF.
Huyo ndio Mrisho Mpoto akileta ujumbe wa TASAF kwa mwendo wa maringo na kujinasibu.
Kipindi cha pili cha TASAF, mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF, mkombozi wa wanyonge TASAF.
Asante sana,
Hey, TASAF.
asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa nchi za SADC. Niseme tu kwamba anayekuja ni kijana ambaye amepenyeza na kuwafurahisha watu wote wanaopenda mziki na wote wenye mapenzi mema katika nchi yetu na katika nchi ya SADC na pengine duniani kote. Naye si mwingine ni HARMONIZE. HARMONIZE.
I wish ningemwona Magufuli, nipige magoti nimpongeze hadharani. Yani Rais wa Muungano wa Jamhuri, mchapakazi hachoki, anayepinga nani? Na leo ni siku rasmi kabisa, tunasherehekea uzinduzi wa awamu ya pili ya TASAF. So tuna wimbo special kabisa kwa ajili ya kuipongeza TASAF na Tanzania kwa ujumla na viongozi wetu mashuhuri. DJ, twende tuimbe, tuburudike kwa pamoja, tumekuja kufurahia, si ndio jamani? DJ, twende.
Tunajivunia mbele kwa mbele, inatusaidia mbele kwa mbele, TASAFU isonge mbele, ndo tunaiona mbele kwa mbele, izidi pepe mbele kwa mbele, oh, TASAFU mbele kwa mbele, TASAFU isonge mbele. Nasema TASAFU, yani TASAFU, TASAFU, mkombozi wa wanyonge. Asante sana.
Makofi mengi na vigelegele. HARMONIZE bwana. Watu wanauliza saluni hiyo ni wapi? Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Mohamed Aboud Mohamed, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar, aweze kutoa maelezo ya ofisi yake. Karibu sana. Pigeni makofi mengi tafadhali.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais.